Nasikilikana eh?
Unasikika vizuri kabisa.
Aha. Mimi nadhani katika mada ya leo inatuonesha kwa ujumla kwamba na hasa haya matukio yaliyotokea karibuni katika hii hoja ya kuibuka kwa ubinafsishaji wa bandari imetuonesha kwa mara nyingine tena kwamba kuna tatizo kubwa ndani ya muundo wa muungano wetu, na badala ya kujielekeza kwenye lile tatizo tunamalizia kwenye kutetea muungano kupitia hoja nyepesi nyepesi. Na ndio kama ambayo alisema Profesa Kitila kwamba kama Zanzibar wanalalamika kwamba hawapati nafasi katika muungano, hata huku bara watu wa Morogoro, watu wa Mbeya pia wana malalamiko juu ya ushiriki wa watu wao kupitia kwenye serikali iliyopo. Ni kweli yeye amejaribu kukanusha, lakini ukanushaji wake hauendani na yale maelezo aliyotoa mwanzo. Lakini hata tukimwacha yeye, hiyo ndio hoja nyepesi ambayo tayari imezagaa kwa upande wa Tanzania bara, kwamba hata huku wanalalamika, hata Mbeya wanalalamika. Zanzibar si sahihi kuishusha ukaiweka sasa na mikoa mingine ya Tanzania bara, na hii inafanywa maksudi kwa ajili ya kupoteza ule uhalisia, historia kwamba muungano huu ulitokana na mataifa huru mawili yaliyo sawa katika sheria za kimataifa. Hii sio kwamba ni kwa bahati mbaya, ni ujengaji wa mazoea katika fikra za watu, ionekane tu kwamba sasa, kwa sababu hata Zanzibar ukiitaja ni nchi, ilipotaja kwenye katiba yao ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 mabadiliko ya 10 kwamba Zanzibar ni nchi, ilikuja zogo sana. Sasa unajiuliza kama si nchi ni nini? Wanakuambia ni sehemu ya Tanzania bara. Okay, Mbeya ni sehemu ya Tanzania bara, lakini ni mkoa, inajulikana. Zanzibar ni sehemu, ukiuliza je, lakini iko kwenye status gani? Hakuna jibu. Sasa hizi hoja nyepesi nyepesi au kama hoja kwamba iliyotolewa kwamba ukitoka ndani ya muungano utaleta Uzanzibari, utaleta Upemba kama ambavyo alitetea sana Mwalimu Nyerere, huku wengi wanaona kwamba zile ni siasa za wagawe uwatawale, na wanajiuliza kwamba je, kabla ya huo muungano yeye aliikuta Zanzibar ikiwa vipande vipande, kwamba huku kuna Uzanzibari, kule kuna Upemba, kule kuna Umakunduchi, kuna Utumbatu, kuna Ukojani. Aliikuta hivyo kiasi ambacho sasa anatahadharisha kwamba nje ya muungano mtakuwa hivi. Kinyume chake, wapo wanaodai kwamba ndani ya muungano, particularly katika miaka baada ya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95, pale ndio ziliibuka hisia za ziliibuliwa maksudi na watawala na kupitia taasisi zao za kivyama kuibuka kwa Uzanzibari na Upemba. Hakukuwa na Uzanzibari na Upemba, na sio kwamba hii ni tija ya kwamba muungano imeondosha, inazungumza jambo ambalo halikuwepo, kama vile ambavyo unasikia kutoa sifa kwa Mwalimu kwamba ameondosha ukabila Tanzania bara. Je, kabla ya hiyo kuleta kwa uhuru, kuja kwa uhuru, ni kama kwamba tunaaminishwa kwamba Tanzania bara kulikuwa na vita vya makabila, kulikuwa na mazogo ya makabila, kwa hivyo Mwalimu Nyerere aliondosha. Sasa mimi pointi yangu ni kwamba hizi ni hoja nyepesi nyepesi. Au utasikia sisi tumezaliwa ndani ya muungano, hatujui nchi nyingine, tunajua Tanzania. Kama ni hivyo, watu pia walizaliwa ndani ya ukoloni, kwa hivyo wangehudumisha ukoloni. Kuna watu walizaliwa ndani ya ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, wangesema kwamba tunadumisha kwa sababu sisi hatujui mfumo mwingine, tunajua ubaguzi wa rangi tu. Au walizaliwa ndani ya utumwa, wangesema sisi hatujui mfumo mwingine. Hapa ni sio pahali sahihi pa kutumia hoja nyepesi nyepesi kama hizi. Au hata alivyosema ndugu Mbunda kwamba sana sana ni kwamba nchi yetu imeshindwa kimaendeleo, ingekuwa kama vile USA, vile China wameleta maendeleo, basi haya manunguniko yameondoka. Hapana, mahusiano ya haki hata ndani ya ufukara wa kiasi gani, basi mutaji address na ule ufukara wenu, mutajielekeza kule, mupambane na ufukara wenu, na kukiwa na utajiri mtajielekeza kwenye kugawana utajiri. Lakini I mean, bottom line hapa ni kwamba je, muundo huu unatoa haki sawa kwa pande zote? Unatoa manufaa sawa? Unatoa hadhi sawa? Unatoa fursa sawa? Hilo ndio hoja ya msingi. Marekani hata angekuwa na maendeleo ya kiwango gani, ingekuwa zile states zake haziko kwenye hali ya usawa, basi ungelisikia malalamiko kama haya yaliyopo. Na usiende Marekani, kwani hata hapa Afrika Mashariki, kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki unasikia malumbano juu ya muundo wa au uendeshaji wa jumuiya ya Afrika Mashariki. Umesikia malumbano? Husikii kwa sababu wanajielekeza kwenye mambo mengineyo ambayo ndio dhamira ya kuwepo kwa jumuiya ile, kwa sababu muundo wao unatoa haki, fursa, matumaini na manufaa na maendeleo sawa baina ya washiriki. Hapa hakuna. Na ndio kama alivyosema ndugu yangu Ismail kwamba kama huu ni muundo mwema, mbona wengine hawakuja kujiunga hapa? Au Bwana Mbunda aliposema kwamba ikifanywa research utaona kwamba je, kama serikali moja ndio ingependwa, ndio je ungepinga au ungesema kwamba kura zimeibiwa? Research ya kisiasa na ya kisomi, research ya kisiasa ni uwanjani mwa wananchi wanapotoa kauli zao. Je, kauli ya kwamba watu wanataka serikali moja kwa upande wa Zanzibar imewahi kutolewa hiyo? Hata kura unaweza kusema ni kura ya maoni iliyopita mwisho, si kura ya maoni, lakini unasema kwamba fikra za wananchi zilipata platform ya kusikilikana wakati wa tume ya Jaji Warioba. Hakukuwa na watu wanataka serikali moja. Sasa hata msomi kuibuka na kitu ambacho hata hakipo kwenye fikra ni jambo kidogo, wanazuoni nao pia inakuwa ni maswali mengi. Watu kwa upande wa Zanzibar walio wengi walitaka muundo wa serikali ya mkataba, kwa maana kwamba tuwe na muungano kama wa Afrika Mashariki na nchi zetu mbili zijiunge kule, tuwe na muungano mmoja mkubwa mpana wa mataifa yote, badala ya kuwa nyinyi mnaingia kule mumebebana, mmoja kambeba mwenzake kwenye mbeleko huku mnaingia kule. Ndio watu walivyotaka, na upande wa Tanzania bara walitaka serikali tatu. Kwa hivyo mimi nasema kwa upande wangu ni kwamba kuna tatizo la msingi kuhusiana na muundo wa muungano, na huu muundo ambao umekuwa unalalamikiwa mara zote kwamba umejengeka katika misingi ya kwamba haukutoa usawa, ni misingi ambayo kuna upande unalalamika kudhulumiwa. Mwisho wa dhuluma, muundo wetu sasa unabadilika baada ya malalamiko yote. Sasa kero kubwa ya muundo wetu unazalisha mpaka chuki baina ya pande mbili zilizoibuka, zilizoungana, particularly kwa kipindi hichi. Sasa unaona kwamba inazaa kama malalamiko, malumbano yamezidi, chuki zinaibuka za pande huu na pande huu. Yote ni matokeo ya muundo ulio mbovu wa muungano, na msingi wake ni huu muungano.
Awadh,
Halo?
malizia dakika moja, dakika moja ya mwisho.
Msingi wake ni pale tuliposema tuwe na muungano wa serikali mbili, kwamba Tanganyika, ndani ya serikali ya Tanganyika yaingizwe mambo ya shirika, yaamuliwe kule, kiasi ambacho leo wale upande wa Tanzania bara wanalalamika kwamba sisi tunaamuliwa mambo yetu na Wazanzibari. Huwezi kudharau hizo hisia za kisiasa kwamba leo hata Ismail amezungumza kuhusu Wazanzibari kuwa na kauli juu ya serikali, juu ya rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba hawana kauli. Lakini leo upande wa Tanzania bara wanalalamika kwamba upande wa Zanzibar wanakuja alafu wanafanya maamuzi juu ya mambo ambayo ni ya upande huu. Hizo ni hisia za kisiasa ambazo huziwezi kuzikwepa wala kuzidharau, lakini ni matokeo ya mfumo ambao tumeujenga, tunautetea. Kila pakilalamikwa, watu wanapolalamika tunafumba macho. Sasa matokeo yake malalamiko sasa yanafikia kiwango cha juu cha kujenga kutokuaminiana, kujenga chuki, kujenga malumbano. Mbona malumbano kama haya huyasikii kwenye muungano hapo mahusiano ya Afrika Mashariki? Kwa hivyo watu waji-address kwamba ndani ya muundo huu, ndani ya muundo huu ndio penye tatizo.